Mheshimiwa Shally Joseph Raymond atafuatiwa na Mheshimiwa Latifa Chande, atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Kishoa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii, lakini kipekee namshukuru Mungu kwa kuniweka hapa salama na urafiki na wabunge wote, na sasa natimiza kipindi changu cha miaka 5. Nawashukuru sana waheshimiwa wenzangu wote. Mheshimiwa Spika, na kila sababu ya kukushukuru wewe kipekee kwa jinsi ambavyo umetuongoza vizuri na jinsi ambavyo umetupanga katika kamati ambazo kila mmoja aliweza kutoa utaalamu wake. Mheshimiwa Spika, nianze kupongeza bajeti hii na niiunge mkono, sio tu kwa vile mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti, lakini kwa vile bajeti hii imesisimua wote wananchi wa Tanzania kwa kuona kwamba leo wameamka kila kitu kikiwa katika bei ilivyokuwa jana. Mheshimiwa Spika, jana mimi mwenyewe nilienda kwenye kituo cha mafuta, tayari walikuwa hawana mafuta, wamezuia, eti wanangoja bajeti isomwe yatapanda bei. Kumbe siku hizi EWURA inapandisha au inapunguza kila mwezi mara moja mwanzo wa mwezi. Na akaja Mpango na mipango yake, wala hajagusa mafuta, wala hajagusa sigara, wala hajagusa soda, wala hajagusa waini. Watu waendelee maisha kama kawaida. Ni nani huyo kama Dr. Mpango? Amekuja na vionjo tofauti vya bajeti. Watu walikuwa wanaficha maboksi ya sigara ndani wakijua bajeti ikishasomwa kila bei juu. Hakuna hiyo. Naomba tusisitize kuwaelimisha wananchi wetu, maisha yanaendelea kama kawaida. Mheshimiwa Spika, COVID-19 ni ugonjwa umesumbua sana. Hatuwezi kutamka ni nani amekwenda, nani amerudi, au nini itakuwaje, au hata mimi labda ni vipi. Lakini kila mahali penye shida pia kuna jambo lake zuri. Mheshimiwa Spika, kunawa mikono ilikuwa ni shida, sio Tanzania tu, ilikuwa ni shida dunia nzima. Ndio maana tarehe 15 mwezi wa 10 kuna Global Washing Day. Watu wananawa mikono, wanafundishwa kunawa mikono, na Tanzania hii inasimamiwa kabisa ni siku ya kunawa mikono. Leo imekuwa rasmi. Kizazi hiki kinachokuwa sasa na hata baadaye wamejua umuhimu wa kunawa mikono kwa maji tiririka, lakini elimu hiyo imepelekewa kueleweka kwa ajili ya COVID-19 ambayo imeiweka ni corona. Ni jambo jema na ni jema na naomba liendelee. Lakini Mheshimiwa Spika, Watanzania tunapendana mno ziada. Hatutaki ku observe au ku exercise social distance. Unakuta watu unaona kwenye runinga, mtu kuliko ampite mwenzie bila kumgusa, wanapeana pale wanapokoholea corona, mtu anampa mwenzie kipepsi. Ya nini? Jamani, mimi nawaomba tusikilize anachosema mwenzetu waziri wa afya Dr. Ummy Mwalimu. Amekuwa mwalimu sana, nampongeza sana huyo dada. Ni mheshimiwa ambaye ametufundisha tukaelewa wote. Hakuna haja ya kugusana gusana. We kama umemfurahia sana mwenzio, mpe body language, just smile. Na yeye mwenyewe atajua kwamba umemfurahia. Mara mgusane vikwapa, mara mgusane miguu. What for? Mheshimiwa Spika, hilo nimeona nilitoe hapa. Mheshimiwa Spika, sasa nirudi kwenye bajeti. Baada ya uzuri wa bajeti hiyo, ina mambo kadhaa ambayo ni mazuri. Nitaanza na lile la benki zetu. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii nimpongeze sana gavana wa Benki Kuu kwa jinsi ambavyo
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Spika, nilikuwa nazungumzia lile la benki. Baada ya nafuu iliyotolewa na Benki Kuu kwenye ile amana ambayo mabenki yanaweka Benki Kuu, statutory minimum reserve, lakini pia kwa kupunguza discount rates, sasa mabenki yana hela za kukopesha. Jibu lake ni nini? Jibu lake sasa ni watu waende benki kukopa rasmi. Lakini mabenki hayo ni machache tumeyasikia kwamba yameshusha interest rate. Mimi kumbukumbu zangu nilisoma kwenye gazeti CRDB wameshusha kutoka 17 mpaka 14. Lakini hiyo ni kwa commercial loans. Mimi naiomba CRDB hiyo hiyo na mabenki mengine yafikirie sasa personal loans za watu kama wafanyakazi, Watu kama nyie wenyewe hapa tunachukua, na wengine ambao wako mahali ambapo haitumiki gharama yoyote. Kwa kweli napongeza sana hiyo hatua yao ya kupunguza rates, lakini nilikuwa naomba kama commercial rates imepungua by 2%, basi na personal loans zipungue by 4%. Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Spika? Wengi wafanyakazi ili waanze kufanya kazi zao kwa utulivu, mambo yao lazima yaendelee, na kwa hiyo wawe waaminifu kwa benki, ni pamoja na hizo rates kuwa nzuri. Mheshimiwa Spika, tumeona haya yakifanyika na BOT mara nyingi, lakini hayafiki chini. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba wafanyakazi na watu wa kawaida wanaenda kwenye vikoba, wanakwenda kwenye microfinance, wanakwenda kule kwingine, kuna taasisi mbalimbali za kukopesha, lakini kule wanapigwa sana 30%. Sasa mimi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, elimu itolewe, watu warudi kule rasmi kwa kukopeshana, kule wanakopigwa waachane nako. Nasema hivyo nikiwa na akili timamu kwamba pamoja na watu wengi kupenda kujiendeleza, lakini wakiona kule rasmi sio kawaida, wanakwenda ambako sio. Lakini sio hiyo tu, tulipitisha hapa sheria ya kutoza kodi kwenye hao, tulipitisha kanuni ya kwenye hizo savings na microfinances. Sasa kama hawatazingatia itakuwa ngumu sana. Baada ya kusema hilo la benki, Mheshimiwa Spika, na kupongeza, nilikuwa naomba sasa nizungumzie miradi mikubwa. Waziri wa Fedha alitueleza jana kwa uhakika kabisa hela za maendeleo zinaenda kutoka, miradi ambayo haijamalizika inaenda kumalizikia. Mimi naomba nitamke rasmi, nitokako mimi kaskazini, tuna kilio cha mradi wa maji kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu kwenda Mwanga, Same, Korogwe. Mheshimiwa Spika, huu mradi ni shida. Tunamaliza hapa hatujui tunaenda kusemaje, lakini mengi yameelezwa. Tunaomba sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ule mradi umalizike. Umenieleza mwenyewe kwenye kamati ya bajeti, una nia nzuri umalizike. Sasa sijui shida ni wakandarasi, sijui shida ni kitu gani. Matenki tumeyaona, lakini asilimia iliyokwisha kamilika ni 43 tu, haitoshi. Si tulijua akija bwana mkubwa sasa kutupungia anachukua zile kura, tuseme na mradi tayari na watu wananawa maji tiririka kwenye maeneo yote hayo. Wenzetu wale wana shida, na mimi ni mmoja wapo, ni shida kubwa. Lakini pamoja na mradi huo wa Nyumba ya Mungu mpaka Korogwe, kuna mradi wa maji ya Chala. Kila akizungumza mbunge wa Rombo amekuwa akiomba sana, na mimi nasisitiza, tunaomba sasa yale maji yasitumiwe upande wa Kenya tu, na sisi Tanzania tuyafaidi. Ni maji masafi, matamu na yana kina kirefu. Tunaomba ule mradi wa maji ya Chala sasa umalizike. Mheshimiwa Spika, tunapongeza Rais kwa mambo mengi, lakini wanawake wa Kilimanjaro wamenituma nimpongeze sana kwa vile vibali vya wajasiriamali vimetoka, amekizungumzia mwenyekiti wangu, vinakwenda kuboreshwa, viliwasaidia sana. Tunaomba sana hiyo iendelee na kila siku wasisumbuliwe tena hata siku moja. Mheshimiwa Spika, niseme nini ambalo hajasema mwenyekiti wangu Mheshimiwa Ndaki? Naomba nimpongeze Ndaki. Nampongeza Mheshimiwa mwenyekiti wa bajeti kwa sababu mengi aliyozungumza ni yale yote tuliokuwa tumeyasemea. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kipekee niseme tena, wewe ni mtu mstaarabu sana, wewe ni mtu mnyofu, umetuongoza hapa, kiti chako akiweko naibu spika, mmepata mangumi ya ukutani, wanakuambia ngumi zinashindiliwa, lakini mmetoka imara na Dr. Tulia na wenye viti vyako wote umetuliza. Tunawaombea wote muende salama na turejee salama. Nawatakia wote uchaguzi mwema ndugu zangu, ikimpendeza Mungu na ikiwapendeza waliotuleta, ambao sasa nawashukuru rasmi wanawake wa Kilimanjaro walioniona kwamba naweza kuwasemea, na watakia afya njema, na hii bajeti ni rafiki hata kwao. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana